Kuna huyu binti anauza maji. Mida hii asubuhi alikuwa tayari kashaingia kwenye kazi yake hiyo. Mara kuna huyu dada akaja akampamia makusudi tu pale, akayamwaga maji yake yote aliyokuwa akayabeba. Akalalamika sana pale, ila ndo mtaji na faida ishavurugika yani. Upande wa pili tunatambulishwa kwa character number 2. Hapa Katega anajifanya wakishua na kuomba msaada pale. Analia pale kwamba akapotea location na alikuwa na dereva wake. Wamepotezana na ajui atarudije nyumbani. Huyu sister akamuuliza ulifikaje hapa? Akajibu kaingia hapo Lagos majuzi tu. Alikuwa nje ya nchi. Amekuja akaanza kuzunguka kidogo na dereva wake, wakajikuta wamepotezana. Huyu sister akampa simu yake ili ampigie mama yake. Akaichukua simu pale akapiga piga, lakini cha ajabu akasema hapatikani. Anaomba asaidiwe nauli ili arudi kwao tu. Hajui anafikaje. Huyu dada kweli akamhesabia noti kadhaa pale na akamwambia hakikisha umefika nyumbani, maana kwa anavyoongea na kwa jinsi anavyokinyoosha Kiingereza huwezi dhania kabisa kama sio wakishua. Baada ya kuchukua pesa akasema muda wa kuchange location sasa, yupo kazini hapo ujue. Kwa upande wa huku tunatambulishwa tena kwa character number 3, ila yeye ni kibaka kinoma. Hapa akapamiana na huyu dada, lakini tayari kashamchukulia simu yani. Tumetambulishwa kwa character watatu, mmoja mpambanaji kihalali, mwingine tapeli mtaani na mwingine ni kibaka so kidogo yani. Hakikisha umesubscribe ili uwe ndani ya jumba la Mswahili. Hii ni MSWAHILI TV. Call me Clay Mswahili. Huyu tapeli yeye anaitwa Emily. Kafika chumbani kakuta nguo kitandani akazipangua zote chini. Kisha akaanza kuhesabu mapato ya siku pale. Kaingiza vihela kweli, lakini si vya halali. Ni hela za kutapeli hizo. Mara kaingia yule kibaka anaitwa Dami. Akamuuliza nguo zangu zimefikaje chini? Mara ngapi nikwambia usiweke nguo zako chafu kitandani? Nguo zangu unaziita chafu? Una uhakika gani kama ni chafu? We ni mwewe. Dami naye akazichukua za kwake. Akamwambia Dami, kama ukija kuzitupa wewe. Hajasubiri hata amalizie mzee, akazitupia chini pale. Akamuuliza Dami, kuna kitu unanitafuta eh? Kuna kitu unanitafuta na kuuliza. Utaenda kufanya nini kwani? Nakupa onyo. Ninakupa onyo wewe nakwambia. Akamwambia usinipe onyo tu. Jaribu kufanya hicho unachotaka kufanya. Nikuonyeshe kwa nini mtaani huwa wananiita Dami, Dami Street. Unaongea na mimi kama hivyo? Kwa hiyo sasa hivi tunalingana eti eh? Akamwambia wewe unaangalia kimo na umri. Nitakufanya vibaya ujutie sana huu wakati. Wakati bado wanatupiana maneno ya lawama pale, akaingia muuza maji pale. Taratibu akajitenga kitandani. Yeye anaitwa Akunne. Hakuamua ugomvi wao kwani inaonekana wana ugomvi kitambo sana na kashazoea maugomvi ya kila siku. Ndio maana labda akaamua kujitenga pembeni taratibu tu. Na huwezi amini hawa washikaji wanaishi pamoja. Sijajua kwa nini bado wanafanya kazi ngumu na kazi za hatari kama hivyo, na ikiwa wanaishi kwenye mjengo wa kifahari kama huu. Anyway, usikitafsiri kitabu kwa cover tu. Tusome yaliyomo ndani. Umefika ni muda wa kujipakulia chakula. Dami akaenda pakua msosi mlima yani. Kakijaza so poa. Emily akamwambia Dami inatosha bana, sijala kama mwaka sasa. Afu nitakuwe. Akaondoka pale, akabaki huyu Emily kujipakulia msosi. Naye akapakua nguvu. Akunne anakuja anakuta msosi umemalizika. Yaani Emily kaupakua wote. Hivyo siku hiyo hakuna kula mzee. Kaachiwa tu sufuria hapo. Wenye mabavu tayari washapakua. Baada ya kumaliza kula tunaona wamepanga mstari tena wapole kinoma. Akaja huyu mama anaitwa Miss Woodwork. Akawaambia nzeni kunipa mlichokipata leo. Tena akaongea kibabe so poa yani. Dami akatoa naira 30,000 na simu mbili alizozipiga huko mtaani. Mama akakagua hizo simu, akazikagua vizuri, akahesabu na hizo hela. Akamwambia kesho nataka naira 40,000 na simu tatu. Eh? Nimesemaje? Umesema unataka naira 40,000 na simu tatu. Kisha akaondoka pale. Emily naye akawasilisha fungu lake pale mezani. Ilikuwa ni naira 40,000. Akamuuliza nini hichi? Ni hichi tu umetengeneza kwa leo? Akajibu ndiyo. Sasa hivi wateja wamekuwa wagumu sana na wamepungua kwa kiasi kikubwa, si kama ilivyokuwa mwanzo. Usielewe vibaya, wateja ni hao wanaotapeliwa kila siku. Naye akaondoka pale, ikafika ni muda wa Akunne. Akaanza kujitetea kabla hata hajatoa hela zenyewe. Mama akamwambia, hey, usinipotezee muda wangu, leta salari mezani. Madam, nilipata dharura leo kazini. Nimesema nipe hela. Akaweka hela mezani ila hazifiki hata naira 20,000. Akamuuliza ndo nini hichi eti? Akamwambia leo kuna mtu alinipamia nikamwaga maji yote, sijauza kama siku zote, ila naahidi kesho nitaleta zaidi, nitaleta kiwango kinachotakiwa. Haya, toka nje ya nyumba yangu, utalala nje kwa makosa yako haya. Kakajibu ilikuwa makosa yake, anaomba silale nje. Mama akamwambia mimi sijali kama ilikuwa makosa yako vipi, utafute hela popote pale uniletee, na usije ukahisi utatoroka kabisa kwenye mikono yangu wewe. Akatoka kweli. Baada ya muda akarudi na kiasi kidogo cha hela. Mama ana utani kabisa na inaonekana ni kazi yake aliyoizoea. Akamwambia haitoshi kabisa, toka nje ya nyumba yangu, nenda kaendelee kutafuta, leta hela zaidi, yani uhakikishe umefikisha kiwango kinachotakiwa. Huku hao wawili wamelala tena, wamejiachia kabisa, mafungu yao si tayari walishapeleka kwa boss lady. Dami akapima huyo kalala kweli eh? Akagundua huyu bwege tayari kashalala. Akanyanyuka kimya kimya, akaenda kuweka kiasi kidogo cha hela kwenye kakibubu chake ambako kapo hapo hapo ndani, na kule alisema tayari kashaweka hela zote, na alisema hana alichobakiza. Upande wa huku mpaka mida ya asubuhi Akunne ndo anarudi nyumbani na bado hajapata hicho kiasi cha pesa ambacho kinahitajika. Mama akamwambia shuka chini, Nipe na hiyo fimbo hapo. Akunne akazitoa kwa uchungu, maana anajua kinachofuatia hapo ni kwa ajili ya kuuadhibu huo mwili. Akatesti mitambo, baada ya pale akasimama, akaanza kumshushia Akunne za nguvu pale. Washikaji wapo kwa mbali wanasikitika tu, na si kwamba wanapenda, ila tutajua tu ni kwa sababu gani mpaka sasa hivi wanatumikishwa kama watumwa, yaani kwenda kumfanyia huyu mama kazi na kuleta hela zote kwake. Huyu Emily yeye kapanga kutoroka kabisa hapo Nigeria, amkimbie Miss Uduak, maana anahisi akitoroka na kwenda sehemu yoyote hapo nchini basi atakamatwa. Hapa alikuwa anaongea na huyu dada ambaye familia yake imekaribia kabisa kusafiri, na alikuwa anamfanyia mpango wa mambo ya visa na nini ili aweze kutoroka, na ni lazima alipie hela zote hizo, yani gharama zote ni juu yake. Ka Emily ni kadogo kweli, lakini hizo hela kana mudu. Katoa nusu ya pesa na imebaki nusu ya pesa, ni lazima akamilishe ndani ya wiki hii ili wasije wakamwacha. Baadaye akiwa kwenye kibarua chake kujifanyisha ni mtoto wa kishua na nini, akaja Dami akawa anamshauri wasaidiane, lakini kwenye hiyo kazi ya wizi, sio kukaa tu na kutega wapita njia. Emily akagoma tena, akamwambia unanisumbua kazini, wateja wanakuja muda si mrefu hapa. Dogo akamwambia kama tukiungana basi tutagawana asilimia 50 kwa 50. 50 kwa 50, si ndio? Akajibu uhakika, tuingie mzigoni. Basi bana, kuna dada fulani hivi mfupi akawa anakatiza pale. Emily akamwahi, oh anti, za siku nyingi anti yangu. Akamuuliza anti, anti kivipi yani? Kwa nyuma akaja Dami, akapenya taratibu huku Emily anamzubaisha pale. Ni mtaalamu kweli, sio poa yani. Akachomoa mafungu ya kutosha ya pesa kwenye pochi kisha akaondoka pale. Huku dada anamwambia, sisi hatujuani bana, labda tutakuwa mmenifananisha tu. Oho, hata hivyo mnafanana sana kiukweli. Haya, kwaheri. Akaondoka ila hajajua kabisa kashapigwa tukio la mchana. Wakarudi magetoni, Emily akawa anamwambia wewe ni mchawi, unawezaje kuzama kwenye mfuko wa mtu na asijue kabisa? Akamwambia mfunga we, kwani hujui mimi ni professional? Wakashangaa kumkuta Akunne ana raha kinoma. Na asubuhi yake tu alikuwa akachezea kipigo cha mbwa mwizi. Wakamuuliza imekuwaje leo umewahi nyumbani na una raha ajabu. Je, umejaza kiasi cha pesa kinachohitajika siku ya leo? Akajibu ndiyo, tena akapata mara mbili anavyopataga. Na imekuwaje kwani? Ah, ni story ndefu kidogo. Leo nilimuona tajiri mmoja bana, si akadondosha wallet yake. Yaani ungeona hizo hela zilizokuwemo kwenye wallet wewe, nadhani ungedata. Kwanza mwenyewe anaendesha Mercedes Benz. Alafu mnajua nikafanya nini kwa ile wallet niliyoilokota? Nikaichukua nikamrudishia mwenye nayo. Alafu baada ya hapo akanihesabia naira 50,000. Hey, kwisha. Wakaona kweli huyu hasara. Unalokota unarudisha. Walimcheka kishenzi. Ukaacha minoti ya hela kweli ukarudisha wallet. Yaani huna akili kabisa. Pata basi hata akili kidogo tu. Lakini kanipa naira 50,000 mara mbili ninavyopataga. Funga we. Mara mbili ninavyopataga. Umeacha zaidi ya naira 200,000 ukapewa 50,000. Akamwambia msiongee na mimi kama hivyo. Au nini kitatokea? Utafanya nini eti? Wanamdharau kinoma. Akaona sawa tu na wastiri kwa hili. Baadaye wakabaki kwa ajili ya kuhesabu minoto walioiba. Na ukumbuke walishirikiana pamoja kuiba na waliahidiana watagawana asilimia 50 kwa 50. Baada ya kuhesabu wakatoka kwa ajili ya kwenda kupata msosi, lakini hakuna anayemwamini mwenzie. Kila mmoja anahisi mwenzie ni mwizi. Kweli bana, mashaka yao yalikuwa sahihi. Baada ya muda Emily akarudi tena, amerudi kwa kunyata kinoma. Akatenga fungu kadhaa na ukumbuke na mpango wa kutoroka kabisa Nigeria, aondoke kwa huyu mama na ahame kabisa nchi. Alivyomaliza kutenga fungu lake akatoka pia kwa kunyata vile vile, asije kufumaniwa kaiba hapo. Ile ametoka tu, haijapita hata dakika moja akaingia Dami naye. Yeza kwake alikuwa kashaiba toka mwanzo, akaziweka kwenye kibubu chake pale. Usiku wenzake wakiwa wamelala, akaanza kuhesabu hela zake. Zimebaki kidogo kweli zijae fungu husika. Akawaza hizo nyingine anatoa wapi, na zimebaki siku chache tu kabla ya wale kuondoka. Vipi kama wakija kumwacha? Anajisemea mwenyewe tu atakuja tu kuondoka kwenye hii nyumba na aondoke kwenye utumwa wa kila siku. Ni lazima ahame nchi kabisa. Akakumbuka kuna kibubu cha Damisi, huwaga anaweka hela zake kila siku. Akanyanyuka taratibu akakifungua pale. Kwanza alishtuka kidogo kwa minoti aliyokutana nayo ndani. Katoa wapi hela yote hii? Anyway, akatenga fungu lake akajazia kwenye hela zake zilizokuwa zimebaki. Sasa kaiba na bado anataka kutoroka peke yake. Huu ni ubinafsi wa hali ya juu sana yani. Siku inayofuatia akapeleka fungu husika kwa aliyemwahidi kuondoka naye. Akamwambia, je, tutaondoka lini? Akamwambia siku ya kuondoka ni Jumamosi, na wai Jumamosi asubuhi na mapema kweli. Akamshukuru sana yule dada, akawa anamwagia na mibaraka kabisa. Baadaye Dami akajua kabisa kaibiwa, tena kaibiwa hela ndefu sio kidogo. Akamuuliza hela zangu zipo wapi? Akamwambia sikuelewi unachosema, hela zipi unazozungumzia hapa? Akamwambia wewe tu ndiye unayeweza kuwa mwizi wangu, najua Akunne hawezi kufanya hivyo kamwe. Sasa nataka hela zangu. Wakaanza kugombana pale hadi kutaka kupigana. Emily anakana kabisa ajui hizo hela ziko wapi na hajahusika katika wizi. Bi mkubwa alifika pale baada ya kusikia kelele, akauliza kinaendelea nini hapa? Wote wakawa kimya pale. Kwanza wakija kusanukiwa wanaficha hela, hiyo nayo ni kesi mpya, watachezea kipigo so poa. Baadaye akawaita wote kwa pamoja, ni kama kuna jambo kaanza kulishtukia vile. Akauliza humu ndani kuna sheria ngapi? Dami akasema zipo sheria mbili. Sheria ya kwanza, Emily akajibu usidanganye wala kuiba kwa Miss Woodwork. Sheria namba 2, Akunne akajibu, usijaribu kumtoroka Miss Woodwork, kwani ana macho na masikio katika kila kona ya mji, atakukamata na kukuadhibu vibaya. Je, kuna mmoja kati yenu kavunja moja kati ya sheria zangu? Wakajibu hapana, hakuna aliyejaribu kufanya hivyo. Huyo Miss Woodwork alikuwa na lafudhi mbaya kidogo, mpaka mwenyewe alikuwa anajichukia kwa jinsi anavyoongea, na hicho kimekuwa kikwazo kikubwa sana kwa yeye kupata mume, maana kila mwanaume anayekutana naye akimsikia tu anavyoongea, basi anaacha kumtongoza hapo hapo na anasitisha mawasiliano naye kutoka hapo yani. Hivyo hii imemfanyaga Miss Woodwork awe mpweke sana nyumbani, anaga marafiki wala anaga mume kabisa. Usiku mzito Dami alisanuka, huyu boy anataka kutoroka. Akamwambia sitokuacha utoroke na hela zangu, niambie hela zangu zipo wapi? Akamwambia siendi popote bana, emrudishe nguo zangu ulivyozikuta. Dami ni nyamera kweli, akachomoa mkasi na kumtishia pale, kama useme hela zangu zipo wapi nitakufanya kitu kibaya sana. Washikaji please, nimechoka sana leo, naombeni mtulie nilale basi. Na wewe ungejua jinsi nilivyo na hasira, wala usingejaribu kuongea. Akamwambia nataka kulala, sihitaji usumbufu mjue. Uhitaji usumbufu, unataka kufanya nini basi? Akaona hao madogo tumezoeana kwa kipindi kirefu sana, akachukua ule mkasi. Nipe mkasi wangu bana, nisije nikakuvuruga. Unaongea na mimi kama hivyo au nimesikia vibaya? Unajua nimewavumilia for long time kwa sasa, ila mnakuelekea mnavuka mipaka. Haya nyote mlale, niache nilale kwa amani. Na kabla hujalala rudisha hizo nguo. Akataka kuleta ubishi, ila kwa sura ya Akunne alionyesha kabisa hatani. Akapaki nguo kama alivyozikuta, kawa mpole kinoma. Na wewe lala, pumbavu nyie. Yaani madogo alafu bado mnaniletea jeuri. Usiku wa vita ukapita. Leo Emily kaja na kapaki mabegi yake kabisa kwa ajili ya kuondoka. Huyu sister akamwambia kuna mtu lazima muone kwanza. Nani huyo tena wa kumuona? Akatoka Miss Woodwork. Alishtuka kidogo na alishangaa amejuaje haya. Akamrudisha nyumbani bana. Sasa kwa makosa yake akawaadhibu wote. Anaongea hiyo hiyo lafudhi yake mbaya, akawaambia kwamba mkijaribu tena kunitoroka basi nitawaua wote. Akawashushia kipigo kizito sana pale. Wameadhibiwa kwa makosa ambayo hawakuhusika kabisa na wala hawakujua kabisa kama Emily ana mipango ya kutoroka. Akawaambia nina masikio na macho kila kona ya nchi, kama usijaribu kutoroka kutoka kwangu. Kuanzia leo kwa makosa yenu hayo mtaleta hela mara mbili zaidi ya mnavyoletaga. Si mnaye jeuri, sasa mtajutia nawaambia. Leo kwenye mizunguko Dami wananchi wamemsanukia bana. Kila mtu kabeba silaha ambayo anahisi itakuwa ni the best kummaliza kabisa Dami. Kama bahati vile Akunne naye alikuwa anakatiza mitaa ile ile. Akawahi pale na kupiga magoti anaomba kwamba wasimdhuru. Huyo ni ndugu yake na mama yao ni mgonjwa sana, hivyo alikuwa anapambana kupata hela kwa ajili ya kumpeleka mama yao hospitali. Basi kwa huo uongo wananchi wakamsamehe pale, lakini ilikuwa leo ndio iwe mwisho wake. Kufika nyumbani Woodwork akamuuliza, kwa hiyo umekuwa mzembe mpaka umesanukiwa? Mbali na kusanukiwa, mbio zako zipo wapi? Yaani imekuwaje mpaka umekamatwa na wamekutia majeraha kabisa? Yaani Miss Woodwork alikuwa hajali kabisa kuhusu hao madogo. Muhimu alichokuwa anajali ni swala la maokoto tu. Kakaomba sana pale, kamechoka na hizi kazi, mpaka lini kataendelea kuiba? Anaomba basi apate siku kadhaa angalau za kupumzika kuuguza majeraha yake. Akamwambia kwanza kabisa umekuwa mzembe kazini mpaka wananchi wamekukamata, na pili hujaleta fungu lako mezani leo, hivyo adhabu lazima itahusika. Katoka kupigwa na bado akashindiliwa kipigo zaidi. Yaani ni mateso tupu aisee. Usiku mzito Miss Woodwork akiwa amelala, Dami akaja kwa kunyata taratibu pale. Anataka muue kabisa huyu Miss Woodwork, mateso yaishe kwao. Kama bahati vile Akunne akawa katokea pale, akamzuia, unafanya nini wewe? Mama naye akaamka, akauliza mnafanya nini na mnataka nini hapa? Wakatunga uongo kwamba wamekuja kuomba punguziwe zile hela walizokuwa wanaleta, walete kama mwanzo, maana hizi hela wanateseka sana kuzipata, yani kuleta double. Akawatimua chumbani kwake, hata kama kuomba ndo mje kuomba nikiwa nimelala. Dami akamtoa, we ni kichaa, kwa nini umenizuia? Dami ulikuwa unaua mtu pale. Akamwambia ina maana gani tena? Ni bora ningemuua tu. Dami ungeenda jela na kwambia, ungefungwa kwa makosa ya mauaji. Akasema ni bora jela kuliko haya mateso anayopitia kila siku. Kwenye yale machungu kakaanza kusimulia siku ya kwanza kamekutana na huyu mama. Yeye harakati zake alianzaga kitambo sana. Hakuaga na wazazi, alikuaga yatima, yani anayejitegemea peke yake. Na si kwamba alikuwa anaiba kila siku, bali ilikuwa siku inayombidi basi anaiba. Siku hiyo alimpamia Miss Woodwork akapita na simu yake. Na bi mkubwa alimsanukia akamwambia naomba simu yangu, na akatishia kumpeleka polisi siku hiyo, lakini pia akampa ofa atafanya kazi kwake. Dami akafurahi kidogo akijua anaenda kupata kazi ya maana. Hakujua ni kazi gani, kumbe ni kazi ya kuendelea kuiba zaidi na kuiba kwa ajili ya Miss Woodwork, wala si kwa ajili yake tena. Baada ya hapo Akunne naye akasimulia alifikaje hapo nyumbani. Alikuwa anafanya kazi ya kuuza maji kwa mtu mmoja hivi. Siku hiyo aliibiwa hela zake zote na kibaka mtaani. Kwa hayo makosa alijikuta anafukuzwa pale nyumbani. Ndipo Miss Woodwork akamkuta siku moja akiwa amekaa mtaani, akamwambia atafanya kazi kwake na atampa chakula na pakulala. Basi yatima watu wakakubali, asijue ni kazi gani hiyo anakwenda kufanya. Lakini hivi unajua huyo kibaka aliyemwibia Akunne hela ni nani? Ni huyu huyu Damis, alitumwa na Miss Woodwork. Basi baada ya washikaji kushia machungu yao wote, wakapanga watoroke kimya kimya. Dogo Umesahau huyu Miss Udwak ana macho kila kona na ana masikio kila kona ya nchi. Akunne akamwambia hilo haliwezekani. Uwaga anaongea vile ili kututisha tu. Na vipi kama akipeleka picha zetu polisi, tukaanza kutafutwa na polisi? Kama akipeleka picha zetu polisi, basi atakuwa amejaa kwenye pointi, kwa sababu anatutuma kufanya uhalifu tu. Hawezi kufanya hivyo, niamini. Emily akija, washikaji wanakaa kimya, wanamuona ni mbinafsi na mwizi tu. Ye mwenyewe siku hizi kapoa yani, kawa mdogo kinoma. Dami akasepa pale, hamtamani kabisa huyu boya. Akabaki na Akunne pale, akamwambia anaomba sana msamaha. Alikuwa kweli mbinafsi kwa kipindi chote hicho, lakini ni nani asiyetaka kutoroka kwenye hii nyumba? Ni nani asiyetaka bahati ya kuondoka kwenye hii nyumba? Anaomba sana asamehewe, na akasema kosa kama hilo halitajirudia tena. Akunne kweli akamsamehe pale. Ni kweli hakuna anayetamani kuendelea kukaa hapo kwenye hiyo nyumba kwa mateso wanayokutana nayo kila siku. Wakaja mpaka kwa Dami. Emily bado anaomba asamehewe tu. Kiukweli alikosea, lakini anaomba msamaha. Dami hakutaka kuelewa hivi hivi aisee. Ukichanganya na hivi aliiba hela zake, ndo kabisa anajaa hasira. Emily aliomba sana msamaha, unaambiwa. Inaonekana Dami alishusha roho tu akaamua kumsamehe. Hapa leo wametoka kazini, wanapiga stori za hapa na pale. Akaja Akunne akawaambia kwamba mnakumbuka yule mtu niliyeokota waleti yake nikairudisha kwake. Wakaona mbona unaanza kuleta tena mambo ya kuudhi bana. Akamwambia nimemuona tena leo na alikuwa ananitafuta mimi tena, akasema kwamba anataka nisaidie nikaishi sehemu nzuri, nikaanze na shule kabisa. Naongelea shule hapo washikaji. Nikamwambia ni naye marafiki zangu wawili, akasema ni sawa tu, yupo tayari kutuchukua wote pamoja. Wakaona kama utani vile, ila akawaambia kwamba wajiandae muda wowote ule wanatoroka hapo, hawana walichobakiza kabisa. Mida akaja huku kwa Udwak akamkuta analia pale, akashangaa hivi na huyu anakuaga na hisia. Akaanza kuleta huruma pale, mara na tatizo gani? Miss Udwak akamtimua aende chumbani kwake. Unajua mpaka sasa hivi hatujajua nini kipo nyuma ya Miss Udwak, maana anaonekanaga mpweke tu. Akaja kusimulia huku kwa washikaji, kamuona Miss Udwak analia, wenyewe wakashangaa yule mwanamke anatolea wapi machozi? Hisia za machozi zinatoka wapi kwenye ile roho mbaya? Asubuhi kumekucha, wameshapiga nguo zao vizuri na mabegi wameshapaki tayari kwa kutoroka. Akasema naenda kumzubaisha Miss Udwak, wenyewe watoroke na mabegi. Akunne alivyotoka jakata dakika mbili, wakasikia kunga huko, wakajiuliza atakuwa analia nini tena, wakawahi kwenda alipo. Si ndo wakafika pale, wanakuta Miss Udwak ameanguka chini kazima yani, lakini bado hajafariki. Washikaji se, tuondokeni, hii ishakuwa mbaya. Hapana, tumsaidie. What? Tumsaidie? Wakamwambia oya, embu acha uboya bana, twende tuondoke. Wakamburuza hivyo hivyo Akunne, wakaamua kuondoka pale. Akunne kanaleta huruma kwa shetani. Wakafika mpaka nje, ila Akunne bado roho inamuuma tu. Wataondokaje wamwache Miss Udwak katika hali ile? Akamwambia mnajua pa kumkuta huyo mzee, nendeni, mimi ninarudi kumsaidia Miss Udwak. Akunne akarudi pale, hata Dami akaona hawezi kumwacha Akunne, naye akasema anarudi, nenda peke yako. Huku ndani alifurahi kinoma baada ya kumuona Dami karudi. Kidogo hivi akaingia Emily naye akasema siwezi kuwa mbinafsi tena mpaka kwa wakati huu, haiwezi kuwa kama mwanzo. Wakampeleka hospitali, alafu huko hospitali Dami akabaki naye kama kumwangalia tu. Emily na Akunne wakabaki nyumbani. Na ukumbuke kwamba tunajua hao washikaji wote walifikaje hapa nyumbani, isipokuwa Emily tu, yeye ndo hatujui alifikaje hapa kwenye hii nyumba. Akamwambia kuna kitu kidogo nataka kusema kuhusu Miss Udwak. Hakuaga hivi toka mwanzo na sivyo alivyo kiuhalisia yani. Akaanza kusimulia na ya kwake pale. Siku hiyo alikuwa kwenye utapeli wake kama kawaida, kujitia mtoto wa kishua na nini. Miss Udwak akamkuta pale. Kwa hiyo siku akamsaidia vihela kidogo ili arudi nyumbani, na akamtaka arudi nyumbani salama kabisa, huku akimwambia mtaani si sehemu sahihi yeye kuwa. Siku chache baadaye wakakutana tena na akamkuta bado anaomba. Akajua aha, kumbe wewe ni tapeli na unajifanya umepotea ili uweze kukusanya hela nyingi kwa watu. Akatishia kwenda kumripoti polisi pale, lakini Emily kakaomba sana. Miss Udwak alikuwa na huruma, akaamua kumchukua kwenda kuishi naye nyumbani. Kwa kuwa huyu Miss Udwak alikuwa na lafudhi mbaya, Emily ndo akawa anasimamia jukumu la kuongea kwenye simu, yani akawa anaongea badala yake. Miss Udwak alijengaga mahusiano na mwanaume mmoja online, akipiga anaongea na Emily, lakini ikifikia ni upande wa kuchati, basi anachati peke yake. Emily akaanza kuishi maisha bomba sana, akatoka kabisa kule mtaani alipokuwa anatapeli watu. Siku moja yule mwanaume aliyekuwa anachati na Miss Udwak akapanga wakutane. Miss Udwak aliogopa kidogo, ila Emily akamtia moyo akamwambia kwamba kakupenda kweli, na mtu anayekupenda kiukweli hawezi kujali unavyoongea, bali atakupokea katika hali yoyote ile, na nina imani anakupenda kiukweli kweli yani. Kweli siku hiyo akaenda kwenye huo mwaliko. Mzee akaona chombo ni chombo kweli yani, kimenyooka kinoma. Ila alivyosikia tu lafudhi yake akamkataa hapo hapo, na akasema hawezi kuwa na mwanamke asiyejua kuongea, atamtambulisha vipi kwa marafiki zake? Miss Udwak aliumiaga sana isee, na akajihisi hana bahati kabisa kwenye haya maisha. Kutoka hapo akaanzaga kuwa nyemera, na ndipo mateso yalipoanza kwa Emily, na taratibu akaletwa Dami na pia akaletwa Akunne. Lakini uhalisia wa Miss Udwak si mkatili hata kidogo, upweke ndio unamfanya kuwa hivyo. Baada ya pale aliruhusiwa kutoka hospitali na dogo akamleta nyumbani, kamshika mkono, akakaa chini pale akaanza kuongea kwa machungu.
Kidogo. Akasema wao ndo watu pekee wanaojali kuhusu yeye. Hajawahi kuwa na marafiki wala hajawahi kuwa na boyfriend kabisa. Alivyokutana na Emily alijihisi amepata rafiki, lakini tangu siku alivyokataliwa na yule mwanaume aliona kila mtu ni mbaya. Na kingine aliwashikilia washikaji kwa muda wote huo kwa sababu alikuwa mpweke, hivyo aliwashikilia ili asijihisi mpweke. Ndio maana alikuwa anatumia ukali na ukatili ili katu wasije kujaribu kumtoroka. Akaomba sana msamaha na kingine akaomba wasiondoke basi, waendelee kubaki hapo nyumbani, maana yeye ni mpweke sana, hana watu wengine wanaomjali. Hawakutoa jibu la moja kwa moja, ila leo wakamrudia tena na wakamwambia wamekubali kubaki na yeye hapo nyumbani kama familia, na wakamtia moyo kwamba kila mtu huaga ameumbiwa mtu wake special, ipo siku tu atakuja mtu wake maalumu na watapendana katika hali yoyote ile, haijalishi ni lini. Washikaji wameamua kubaki bana, ni bora huyu shetani wanayemjua na waliofanikiwa kumbadilisha kuliko ukoo wanapokwenda, ambako kiuhalisia wajua wanakwenda kukutana na nini huko. Vipi kama itaenda kuwa ni mateso zaidi? Basi kutoka pale wakaanza kula bata. Miss Udo akikaona hii ndio familia yake, hawa ndo wanaomuelewa kidogo, ikawa ni bata after bata yani. Leo akiwa ametoka kwenye mizunguko huko kwenye bata za dunia, kuna jamaa akashuka gari pale, washikaji wakapisha pembeni kidogo, akamsalimia kisha akamwambia kwamba kwa siku kadhaa nimekuwa nikikuona na nikataka kuongea na wewe, ila naona upo busy sana na mabinti zako. Akamwambia haina shida. Kusikia lafudhi akamuuliza, je, wewe ni kabila la Efiki? Akamwambia ndiyo. No, unatania eh? What? Upo serious? Hata mimi pia ni kabila la Efiki, naitwa Egbo. Wakatambulishana pale. Mchizi alifurahi sana baada ya kukutana na mtu ambaye ni wa kabila lake. Naomba mawasiliano yako basi tafadhali, walau tuwe tunawasiliana zaidi, tujuane zaidi. Washikaji kule wanashangilia tu. Kutoka hapo kinachofuatia ni mipango ya Mungu, ila tayari kampata mtu ambaye kamuelewa, na jamaa kadata kabisa mbele ya Miss Uduak. Lakini kumbe kuna watu walivyo nje sivyo walivyo ndani. Da, nina swali kwako mtazamaji wangu. Je, ingekuwa ni wewe, ungesamehe na kuendelea kubaki au na wewe ungeamua kuondoka? Weka komenti yako hapo chini nijue, je, wewe ungechagua nini? Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa hii movie inaitwa Hustle. Ukitaka kuitizama full, gusa linki kwenye description hapo. Kabla hujaondoka, naomba subscribe kwenye chaneli hii ya Mswahili TV ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.